Zilikuwa ni tetesi na sasa hivi imekuwa ni rasmi. Sasa David Kameta almaarufu kama Duchu ametangazwa na wekundu wa Msimbazi Simba kurudi. Nadhani imechukua muda mrefu kidogo, tetesi zake zikizungumzwa kwamba David Kameta atarudi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na imekuwa hivyo mpaka dakika hii. Na utakuwa unakumbuka huyu ni mchezaji ambaye amewahi kuitumikia Simba, na ndio maana kwenye promo ndani ya wekundu wa Msimbazi masaa machache kabla hajatangazwa kulikuwa kumeandikwa I'm back. Watu wengi walikuwa wanajiuliza ni mchezaji gani, na Simba walijaribu kuweka baadhi ya wachezaji ambao walishai kupita Simba, wakimweka Shiza Ramadhani Kichuya, wakimweka Fraga, wakimweka Emmanuel Okwi, wakimweka wachezaji wengi sana ambao walikuwa wamewekwa pale wakionyesha kwamba inawezekana wakirudi ndani ya viunga vya Msimbazi. Lakini mwisho wa siku ni zile tetesi ambazo zilidumu kwa muda mrefu. Hapa namzungumzia David Kameta alimaarufu kama Duchu akirudi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba akienda kutumikia waajiri wake wa zamani. Na kumbuka kwamba Duchu alitokea kwenye timu ya Lipuli, ndipo ambapo kipaji chake kiweza kuonekana. Lipuli ile ambayo ilikuwa na wachezaji wengi ambao waliweza kuipambania, lakini mwisho siku kashuka daraja. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba wakaja kuona kiwango na ubora wa mchezaji huyu ambaye amekuwa katika kujitafuta mara nyingi. Mara baada ya kufika Simba akapata nafasi pia ya kwenda kushiriki kwenye timu zingine za Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba wakimtoa kwanza, mtakuwa mnakumbuka Simba walimtoa kwa mkopo kuelekea Biashara United, akaenda pale akacheza na baadaye akaenda akajiunga na Mtibwa Sugar. Mkataba ulipoisha, takumbuka kwamba alienda Geita Gold FC na mwisho wa siku akarudi tena Mtibwa Sugar, kama kutakuwa na kumbukumbu sahihi hapo. Hata mpaka anarudi Simba ametokea pale kwa Walima Miwa, kwa maana ya Mtibwa Sugar. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na bahati ya kurudi katika vikosi ambavyo walishai kuvitumikia kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wachezaji wengi ambao walitoka Simba kurudi, pengine wanaweza kaambiwa ni wazee au viwango vimeshuka au haiwezekani tena kurudi tena kwenye timu hizo, lakini kwa Duchu imekuwa ni bahati. Waajiri wake wa zamani wameendelea kumuona tena na kumrudisha ndani ya viunga vya Msimbazi, na kikubwa zaidi ni ye mwenyewe kurudi katika fomu iliyo bora kabisa kuendana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ili aonyeshe kwamba hawajakosea kumrudisha ndani ya viunga hivyo. Ni kikubwa ambacho amekifanya, nadhani ni wenyewe Simba wamekiona, na kuna baadhi ya watu wanatoa maoni tofauti kwamba pengine Kapombe alikuwa anahitaji msaada mkubwa sana wa kiwango kama cha Duchu, na kweli wamemleta Duchu nje na tetesi ambazo zinazungumzwa, mwisho wa siku zimekuwa za kweli. Kwenye tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwa maana Simba walivyokuwa wameposti, mtakuwa nakumbuka Kulibali naye walikuwa wameposti kwamba pengine anaweza karudi, watu wakasema pengine kwa sababu watu hawajamfuatilia, inawezekana huko kawaka sana au kafanya vizuri. Walionyeshwa kama kina Kagere, wakajua pengine huko Singida Big Stars au Singida Fountain Gate FC pengine wameona sasa wamrudishe kwamba ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini wengi wakasema hapa haiwezekani, kwa umri huu kwa Kagere haiwezekani tena. Lakini Okwi pia akaonyeshwa Okwi sawa kwenye timu ya Uganda anapata nafasi, lakini umri hauwezi kumruhusu tena kuendelea kusakata kabumbu. Lakini bado wakaenda mbali sana, wakatafuta kama kina Deo Kanda, nao wameonekana kwenye posti za Simba wakionyesha kwamba pengine wanaweza karudi, lakini watu wakaanza kusema hapana, bado. Lakini kura kubwa ambazo zilikuwa zimesimama, wengi walikuwa wanafikiri pengine Shiza Ramadhani Kichuya pengine ndiye angekuwa mchezaji ambaye angepewa nafasi zaidi kuliko wale wachezaji kati ya wale ambao walipostiwa, lakini kumbe ni mchezaji ambaye hata hakuwepo katika ile posti ambayo Simba waliposti, kwa maana ya Duchu hakuwepo kwenye ile posti ambayo waliambatanisha majina ya wachezaji. Kwa hiyo Duchu ni mchezaji ambaye sasa hivi anaenda kutumikia jezi nyekundu kwa maana wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mashindano ya ndani lakini pia ya kimataifa. Kijana ambaye ndoto yake kubwa ni kufanya vizuri zaidi, lakini akaenda huko ambako alienda, lakini wale ambao walimleta mjini tena wamemwita tena, ndio maana wameandika I'm back. Yeye mwenyewe akisema nimerudi. Na Simba mtakuwa unafahamu iko katika maandalizi ya kuelekea kwenye pre-season. Kwa hivyo kumtangaza Duchu ni kwamba safari naye ya kuungana na kikosi kuelekea kwenda kujiandaa vizuri kuelekea katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mashindano ya kimataifa ameendelea kuwa mazuri kabisa, naye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kujiwinda vizuri kunako mashindano hayo, mpaka ambapo Duchu sasa anaitwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Alikuwa ametokea ndani ya Walima Miwa kwa maana ya Mtibwa Sugar. Nini ambacho atakifanya? Pengine tutaendelea kujiuliza pale ambapo atakuja kufanya mambo makubwa, tutasema kweli Duchu alirudi na amerudi kwa kishindo kama ambavyo ilistahili arudi. Na kikubwa zaidi niseme tu ni kumwombea, kwa sababu bado ni kijana ambaye kwa timu ya taifa bado inahitaji huduma yake, lakini pia hata mwenyewe kwa malengo ya familia na jamii yake kwa ujumla pia inataka kumuona Duchu akifanya vizuri ili kufikia zile ndoto na malengo ambayo pia mwenyewe amewekea. Umri wake, hata ukimwona sura yake unaona ni sura ambayo bado ina uhitaji wa kukaa kwenye uwanja kwa muda mrefu, kisaidia timu ya taifa, lakini pia kisaidia pia timu yake ya Simba. Kwa vijana wengine ambao pengine nao watakuwa na tamani kufika level kama hizi za Duchu, ni kuendelea kujituma huko uliko. Haimaanishi kwamba Simba Yanga wamekuacha basi wewe na wewe ukajiacha huko. Wapo wengi ambao walivyoacha Simba na Yanga wakawa na stress. Sasa Duchu anaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa kwa wewe kuachwa, lakini bado wakakutafuta baada wewe bado kulinda hadhi yako na ubora wako, ukibakia kuwa juu kwa kiwango ambacho unakiamini, kwa sababu thamani ya mtu aishi kwa siku moja. Kuna siku thamani ya mtu inaweza karudi katika njia ile ile ambayo pengine waliona huna thamani, baadaye akasema thamani yako umeipandisha. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kwa wachezaji ambao wanapelekwa kwa mkopo hawana sababu tena ya kuvunjika mioyo, ya kukata tamaa na kuona kabisa haiwezekani. Mfano mzuri umekuja kwa Duchu ambaye sasa inaonekana inawezekana kwa mchezaji yoyote kurudi katika viunga vya Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga, na ndipo ambapo ndoto za vijana wengi zilipo, na ndio maana tunasema kwamba kama wewe ni kijana, kama wewe ni mtu ambaye una ndoto yako, basi usikate tamaa. Mfano mzuri umekuwa kwa Duchu ambaye yuko ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba sasa akiwa mchezaji ambaye anajiunga na timu hiyo kunako msimu wa 2023-24. Kikubwa ni hicho, kuendelea kumwombea na kuombea mafanikio mazuri kwa vijana wote, wawe ni upande wa Yanga na upande wa Simba, wawe wanapata nafasi ili basi watumike katika viwango ambavyo vinahitaji kutumika. Lugano Israel hapa Face 11 Kiraka, nikushukuru sana wewe ambaye unafuatilia Value Sports wakati wote na unaendelea kuwa na sisi na kutupa taarifa mbalimbali na kuzifuatilia huku na kule. Basi.